Mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hii video ambayo ni video inayomwonyesha mrembo hapa, ambaye huyu bidada bwana, jina lake nadhani hapa wenyewe wamelitaja, lakini inavyosemekana bwana ni mwanadada ambaye anaishi huko Temeke na ni sehemu ambayo moja kati ya waimbaji maarufu kabisa hapa Tanzania wa mziki wa Singeli ambaye amesainiwa katika record label ya Wasafi ametokea huko. Hapa bwana tunamzungumzia msanii ambaye anakwenda kwa jina la D Voice. Bwana D Voice yeye ni msanii ambaye ametokea pande hizo, na hii video ya huyu dada inasemekana kwamba huyu dada bwana alikuwa na mahusiano ya kimapenzi hapo zamani, kipindi ambacho D Voice alikuwa bado anajitafuta, yani bado hajafahamika, bado hajawa maarufu hapa Tanzania, bado hajasainiwa katika record label ya Wasafi. Sasa vijana ambao wanaishi maeneo hayo bwana, moja kwa moja wakawa huko Temeke bwana, vijana wa Temeke bwana walikuwa wanamfahamu huyu binti, na katika pitapita za hapa na pale wakamuita kwa ajili ya kupiga naye story na wakamrekodi video na kuiposti mtandaoni. Wakati wanarekodi video hii bwana, ni kwamba walikuwa wanazungumza na huyu bidada kuhusiana na D Voice, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba wenyewe wanafahamu kabisa fika kwamba bidada huyu hapo awali bwana alikuwa na mahusiano na D Voice. Kwa hiyo walichokuwa wakimhoji kimeenda viral, yani kimepelekea hii video kwenda viral kuanzia TikTok mpaka Instagram. Lakini pia vile vile imepelekea mpaka D Voice mwenyewe pia kuiona hii video na amemtambua huyu dada na ameandika ujumbe ambao kiukweli ni ujumbe ambao umewagusa watu wengi sana. Sio kwamba eti D Voice kwa vile ni star na huyu dada sasa hivi amekuwa mlevi huko mtaani, japokuwa alikuwa na mahusiano naye huko zamani, walikuwa wanafahamiana, labda D Voice angemvimbia au angesema kwamba vile hamjui, lakini hapana, D Voice yeye ameweka wazi kwamba anamtambua na ameandika ujumbe mzuri sana kuhusiana na huyu bidada baada ya hii video kwenda viral.
Long road we crave for a ray of sunshine.
So bila kupotezea muda bwana, nataka hapa usikilize kile ambacho amekizungumza huyu bidada wakati anaulizwa kuhusiana na D Voice akiwa kama mpenzi wake wa zamani.
We're gonna scare the fear itself.
Anakutafutaga D Voice?
Si Instagram tunatafutana.
Ah, unachati naye mpenzi wako?
Kitambo wewe kwa mkubali.
Anajua hakika kama sasa hivi unavuta wistoni, unakula pombe komoni.
Ajui.
Kwa nini sasa?
Sasa si ndio wewe utampelekea taarifa mpostie hiyo picha. Ataenda
Mwambiaje D Voice? Nataka nipe neno moja nimwambie D.
Nampenda kwa dhati na upendo.
Kwa kutelekeza Temeke, kuacha unavuta wistoni sasa hivi unakunywa pombe kali, leo uko Masaki ana enjoy na watoto wazuri.
Kwani hapa mimi sio mzuri?
Wewe mzuri.
Wewe mzuri Angel. Anakutafutaga D Voice.
Yeah, so bidada bwana anaitwa Angel. Sasa at the end of the day bwana, hii video imeenda viral kweli kweli huko mtandaoni, sio kawaida, na ikapelekea moja kwa moja D Voice kupitia ukurasa wake na yeye pia akaja akaandika maneno yafuatayo.
Right away, now we are one, and like you, I wanna see the world.
D Voice bwana ameandika hivi: Chizi anachekesha akiwa atokei kwenu. Huyu msichana namjua kitambo, alikuwa anaitwa Angel, alikuwa ni fan wangu mkubwa toka naimba mtaani, yani street. Binafsi nimesikitika sana kumuona katika hali hii aliyokuwa nayo sasa. Kwa dhati naomba nikutane naye huyu msichana ili niweze kumsaidia ili akae sawa na apate kabiashara yoyote ile ya kufanya. D Voice akaendelea kusema kwamba mtu wake yoyote yule wa karibu anicheki DM, love love Angeli. Akakapo emoji za makopa tatu, kisha akamalizia kusema kwamba Mungu akuongoze mchumba wangu.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Naam, so hapa bwana kuna baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii habari. Kwa mfano hapa bwana kuna page hapo ameandika kwamba msanii wa WCB D Voice ameguswa na video iliyosambaa mtandaoni kwa kasi ikimwonyesha msichana ambaye anafahamika kwa jina la Angel, msichana ambaye akizungumza kwamba alikuwa na mawasiliano na ukaribu na msanii huyo D Voice, huku akitoa ujumbe mzito wa mapenzi na kueleza kuwa anampenda kwa dhati.
Katika video hiyo Angel pia vilevile alieleza hali ngumu ya maisha anayoipitia, jambo lililowagusa watu wengi sana wa Tanzania. Video hiyo hatimaye bwana imemfikia Dvoice ambaye amethibitisha kuwa anamfahamu msichana huyo kama shabiki yake wa muda mrefu tangu enzi ambazo alivyokuwa bado akiimba huko mtaani. Lakini pia vile vile bwana, kupitia maelezo aliyoyatoa Dvoice anasema kwamba anamkumbuka Angel kama shabiki yake aliyekuwa akimuunga mkono kwa dhati na kuomba watu wa karibu na msichana huyo wamtafute ili apate kumsaidia kuondokana na hali hiyo anayoipitia kwa sasa. Msanii huyo pia vile vile alionyesha nia ya kumsapoti kwa kumfungulia biashara ili aweze kujisimamia kimaisha.
Need to leave in no time. Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Na kiukweli ni kwamba hatua hiyo ya Dvoice aliyoamua kuifanya ni kwamba imepokelewa kwa hisia mchanganyiko mitandaoni, huku wengi wakimsifu kwa moyo wa kujali na kutamani kuwasaidia na kuwathamini mashabiki waliokuwa naye tangu mwanzo wa safari yake ya mziki. Lakini pia vile vile hapa bwana, kuna comment hapa zimejitokeza kwa wadau mbalimbali. Kwa mfano, kuna mtu amesema bwana, sasa hivi kila msanii eti anasaidia watu. Haya sawa. Kwa mfano bwana, maskini Angel analala mpaka baa huyu jamani. Kuna mtu ameandika hivyo, nadhani atakuwa anamfahamu. Kuna mwingine anasema kwamba bwana, mimi ni winga mpya kabisa, nauza simu, nipo Agrey na Msimbazi, please support me. Kwa mtu anasema kwamba bwana, tumeshtuka sasa hivi wameanza kujifanya wema ili tuwadekeze kama lastiboni wetu Lukamba.
This is a long
Mdau mwingine amesema kwamba bwana, tumeshtuka bwana, wameanza kujipendekeza kwa mashabiki. Kuna mwingine anasema bwana, hizo ni harakati tu za kutafuta attention za wananchi. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hapa bwana hakuna chochote atakachokifanya sisi tumuone wa maana. Kuna mtu ameandika hivyo.
Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Kuna mwingine hapa anaitwa David Mpega anasema kwamba hata kama unamsaidia sisi ma-Gen Z inatuhusu nini?
and like you.
Huyu hapa anaitwa Rama TZ 475 ameandika kwamba bwana, hatutaki habari za wasanii. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau nawe pia hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.